Sakata la Feisal Salum na klabu ya Young Africans bado linaendelea chini kwa chini licha ya taarifa kutoka kwamba CEO wa Young Africans aliweza kumwandikia barua Feisal Salum akimhitaji kuweza kurejea kambini kwa ajili ya kujiunga na wenzie katika mazoezi na kujiandaa na michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara na hata michuano ya Kombe la Shirikisho barani Afrika, vile vile hata kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup, lakini hakuna mrejesho wote ambao umetoka mpaka hivi sasa baada ya CEO kuwa ametuma barua hiyo kwa Feisal Salum akimtaka kuweza kurejea kambini. Lakini kwa taarifa ambayo ipo inasemekana kwamba kwa mujibu wa kanuni kwamba Feitoto kama ataweza kushinda rufaa yake kuwa mchezaji huru, anaweza kuchezea klabu yoyote hapa nchini, lakini hataweza kucheza katika klabu yoyote hapa nchini kwa msimu huu kutokana na kanuni za bodi ya ligi kwamba mchezaji kuwa huru hataweza kusajiliwa au kutambulishwa au kucheza katikati ya msimu au kujiunga na klabu katikati ya msimu. Hivyo itaendelea kumgharimu Feisal Salum kukaa nje ya uwanja hadi msimu utakapomalizika. Hii imekuwa ni kutokana na taarifa ambayo ilitolewa au maamuzi kwamba Feisal Salum bado ni mchezaji huru wa klabu ya Young Africans kwa sababu taratibu zote za mkataba zinamuonyesha kwamba Feisal Salum bado ni mchezaji ambaye yupo katika klabu ya Young Africans, lakini bado yeye hajarejea kambini mpaka hivi sasa. Hilo limezua mtafaruku mkubwa sana mpaka hivi sasa, ambapo sakata ambalo linaendelea ni kwamba Feisal Salum bado anahitaji rufaa yake kwa ajili ya kuendeleza kesi hiyo. Hivyo rufaa hiyo ambayo inasubiriwa mpaka hivi sasa, inasemekana kwamba kama Feisal Salum atashinda basi atakuwa ni mchezaji huru, hatakuwa mchezaji tena wa Young Africans. Hivyo Feisal Salum atakuwa huru kujiunga na klabu yoyote hapa nchini Tanzania, lakini kama atajiunga na klabu yoyote hapa Tanzania hataweza kushiriki michezo yoyote hapa Tanzania kwa msimu huu mpaka msimu ambapo utakapomalizika, kwa sababu kanuni haziruhusu mchezaji kujiunga katikati ya msimu ambapo dirisha dogo linakuwa limefungwa, hata dirisha kubwa linakuwa limefungwa. Kwa hiyo hivyo itamgharimu Feisal Salum kukaa nje ya uwanja mpaka msimu ambapo utakapomalizika. Sakata bado ni kubwa sana licha ya kuwa na ukimya, lakini bado linaendelea. Feisal Salum anataka rufaa yake, hajaridhishwa na maamuzi ambayo yalitolewa kwamba yeye ni mchezaji halali wa Young Africans kwa mujibu wa mkataba. Maoni yako ni yapi wewe kama mdau wa soka ambaye unafuatilia sakata hili na namna ambavyo linaendelea kwamba Feisal Salum bado anahitaji rufaa yake kwa ajili ya kuwa mchezaji huru kuondoka katika klabu ya Young Africans, huku taarifa iliyotoka pale katika kamati ya hadhi za wachezaji TFF ni kwamba Feisal Salum ni mchezaji halali wa Young Africans kwa mujibu wa mkataba mpaka mwaka 2024. Maoni yako ni yapi juu ya hilo? Acha hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote. Na kama utasubscribe channel yetu, basi hakikisha umetani on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri wakati wote. Hii ni Mwamba 5.